Jambo haliwezi kukamilika bila dada wa taifa Mange Kimambi kuweza kutia neno na kuleta ule unyunyu wake wa kuzidi kunogesha story. Sasa Mange Kimambi bwana ametia neno katika ndoa iliyofungwa siku ya leo katika kanisa la Mtakatifu Gaspar lililoko pale Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ndoa ya mwanadada Elizabeth Michael Lulu kutoka Bongo Movie na mchumba wake wa muda mrefu ambaye rasmi amekuwa mume wake Mr. Francis Caesar maarufu kwa jina la Majizo. Sasa Mange bwana amekuja na jambo lake kuhusiana na ndoa ya Lulu, na kubwa zaidi ambalo Mange amelifanya leo amempongeza. Na kama ambavyo unafahamu, Mange ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakizungumza maneno ya tofauti kuhusiana na ndoa ya Lulu kwamba haitotokea. Majizo hawezi kumuoa Lulu, Majizo sio muoaji, yani Majizo na mambo mengi. Mange alikuwa anaandika kiukweli, kwenye kuandika dada yetu alikuwa anaandika. Na hata juzi katika issue ya Paula wa Kajala kuna kimstari fulani nitakusomea alikiandika, akasema kwamba kina Lulu, kina Wolper, kina Wema wanashindwa kupata wanaume wa maana wa kuwaoa kutokana na nini? Na background zao huko nyuma, mambo waliokuwa wakiyafanya. Sasa hatimaye Lulu ameolewa. Mange anasema Lulu umestirika, wenzako Bongo Movie wanaoa vibenteni, yani we umekuwa mtu mzuri kweli Lulu, umestirika. Angalia jinsi dada wa taifa alivyogeuka, yani katoka kumchamba hatimaye amempa pongezi, na ndio kitu kizuri. Lakini kwenye kuchamba na kusema hakuwa Mange peke yake, wengi walikuwa wakimsema Lulu, utolewa, Majizo muoaji huyo kazalisha wanawake wangapi? Hapo mnakuwa mnaletewa mafaili, sijui kamzalisha fulani, sijui fulani. Wengine hata hatuwezi kuwa na uhakika kwa sababu hatujui kipindi walipokuwepo wanazalishana, umeona? Kwa hiyo Mange ameandika kitu fulani, nikaona si mbaya, inabidi tuweze kufahamisha kinachoendelea, uweze kufahamu ni kitu gani ambacho dada wa taifa amekiandika. Kupitia Instagram page yake, Mange Kimambi aliposti picha ya Lulu pamoja na Majizo wakiwa wameshikilia vyeti vyao baada ya kufunga ndoa na kuandika kwamba kwa kweli Lulu hongera, huku ni kustirika kwa kweli. Mimi dada yako I was very worried kwa kweli, yani no could defeat you did it. Huku ni kustirika kisawasawa, huku ni kuolewa, wenzangu na mie wanaoa tu. Kabaki nani huko jamani, don't give up. Kama Lulu na wewe utaweza. Wote mliobaki leteni majina yenu tuwaingize kwenye maombi. Ila wabongo wiki hii mmepewa habari nyingi, hamjui muendelee na habari ipi. Na ni kweli kiukweli imekuwa ni wiki fulani ambayo iko busy sana toka Jumapili lile jambo la mtoto wa Kajala lilivyolipuka na Rayvanny mpaka leo pamekuwa pamoto. Huyu anakuja na hili, huyu anakuja na hili. Sasa hivi unasikia oh, kuna tetesi kwamba Hamisa na Rayvanny wako ndani, wamewekwa polisi, ingawa ni story ambayo hatujathibitisha, ndio maana hatujakuletea, lakini ni tetesi zimekuwepo huko. Kwa hiyo ndio maana Mange akasema wabongo mmepewa mambo mengi ambao hata mjui mshike lipi mwache lipi. Ambacho Mange alikiandika, yeye ameamua kumpongeza mdogo wake na kumwambia kwamba mi mwenyewe naogopa kiukweli kwa jambo hili kubwa ulilotushushwa nalo. We mtoto we, hapana, we umeolewa, yani wewe umestirika, wenzako Bongo Movie wenzio kila siku ni kuoa vibenteni. Hajawataja, lakini wanafahamika wengi wao. Kuna wengine wamechukua zile ndoa za sogea tukae, kuna wengine walifunga zikaishia njiani kama kina Shemsa Ford, hazikuwa riski kuweza kuendelea maisha yao yote, lakini kuna wengine wamekuwa wakioa vibenteni, watu kama kina Aunty Ezekiel na kina Kusa, kina Jacqueline Wolper na kina Rich Mitindo, sijui kina nani, wamekuwa wakiorodheshwa tu wengi wengi. Hatimaye Kajala pia kaingia kwenye level ya kudate na vibenteni. Lakini Lulu baada ya kukumbwa na yale matatizo ya kumuua Kanumba bila kukusudia, kiukweli Lulu alitulia. Tukua hatuoni skendo tena kwenye mitandao, kusikia sijui Lulu kafanya hivi, sijui Lulu yuko huku, Lulu kaibua hili. Hapana, alitulia kabisa. Na tayari ukumbuke hata baada ya hukumu yake kutoka alikuwa ameshakuwa na Majizo. Baada ya kutoka tu Majizo akamvisha pete, na kumbuka ilikuwa ni Septemba 2018, na pete imekaa. Huyu huyu Mange ambaye anamsema sasa hivi na kumpongeza, huyu Mange alikuwa akimsema kweli kweli kwamba Lulu hawezi kuolewa. Juzi kati tu alipokuwa akizungumzia issue ya Paula wa Kajala, kuna mstari aliuandika kwamba hivi Wema, Wolper, Kajala, Anti Lulu na wengineo, hivi ni wanawake wa kukosa wanaume wa maana wa kuolewa? Hapana, ila ni maisha walioishi huko nyuma yanawakosti mpaka leo. Umeona? Alimuingiza tu juzi Lulu katika ule waraka wake ambao aliandika kuhusiana na mtoto wa Kajala kuanza tabia chafu mapema na kusema huko baadaye hatopata mwanaume wa maana wa kuweza kumuoa kutokana na tabia chafu ambazo zimekuwa zikifanyika.
Sasa tazama namna ambavyo Lulu amefanya surprise, kwa sababu Lulu hata masta wenzie hakuweza kuwaalika. Kama umefuatilia, hata masta wenzie hawakuwepo pale kanisani, na labda watakuwepo katika sherehe zingine ambazo zitakuja, lakini imekuwa ni surprise. Hakuna ambaye alikuwa anajua. Kila mmoja anashangaa huko mtandaoni kwamba Lulu kweli umefunga ndoa, baada ya kuona zile video, picha, ndo watu kuamini. Kwa hiyo Mange pia ametia chumvi na kusema kwamba bora Lulu umeolewa, wenzako kutwa kucha wanaoa, yani wamebakiaga tu kuvuta vibenteni kuweka pale, maisha mengine yanaendelea. Mastaa mbalimbali pia wamejitokeza kumpongeza, mbali na hicho alichokiandika Mange Kimambi, lakini mastaa wenzie wamejitokeza kumpongeza na kufurahia siku yake muhimu ambayo imetokea. Ingawa kuna mmoja ametia gumzo ambaye ni Steve Nyerere, yeye ameweza kuwaambia wengine. Sasa je, wengine vipi? Mtoto mdogo ameolewa, kaokoa jahazi, watu wazima kama kina Wema kina nani mpo tu. Sema Steve ni mtu fulani wa utani sana. Steve aliposti picha ya Lulu ambayo aliunganisha na picha ya Nelson Mandela na kuandika freedom is coming tomorrow. Haya, Elizabeth Michael kamaliza kila kitu, kaleta heshima kwenye industry ya sinema. Hongera sana, uvumilivu ni mtaji mkubwa sana. Haya, sijajua anayefuata. Mwenzenu ndio huyo, kuanzia leo ni Mrs Majizo. Wenzangu na mie, anayefuata ni nani? Akamtagi pale Wema Sepetu, Johari, Mayasa na wengine kama kina Wolper, Irene Uwoya na Luludiva, mtaolewa lini? Akawa ameandika vile. So alivyoandika vile, wengine wakawa wanaenda pale kudrop comment zao. Miongoni mwao ni Wolper Stylish, alisema sisi tayari bado nguo nyeupe tu, tuliogopa vipingamizi vya maeksi kaka. Na Wema akaenda pale kutia msumari kwamba hajajua huyu mzee mwenzangu, hebu tuache. Lakini pia niliona comment ya Irene Uwoya, alimwambia kwamba mimi nilishamaliza muda sana, sasa hivi nimebaki mjane. Na ni kweli Irene Uwoya aishafunga ndoa kitambo sana, alifunga ndoa na baba wa mtoto wake marehemu Ahmad Ndikumana, alikuwa ni mchezaji mpira wa timu ya taifa ya Burundi kama unakumbuka miaka ya nyuma huko, kabla hata hawajabahatika kupata mtoto. Wakafunga ndoa alafu wakapata mtoto. Kwa hiyo Irene alishawahi kutoa hiyo nuksi kama ni kutoa nuksi. Sasa miongoni mwa watu ambao waliweza kumpongeza, niliona posti pia ya dada mkuu Lady Jaydee Komando Jide, yeye alimposti Lulu pamoja na Majizo na kuandika kwamba nimefurahia sana Elizabeth, kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu nasema hongera sana. Lakini mtu mwingine ambaye alimpongeza ni Shemsa Ford, yeye alisema kwamba umepitia mengi ya kuumiza mdogo wangu Eliza, umevumilia mno maneno ya waja, hatimaye leo unafurahi. Tabasamu mama, tabasamu lidumu milele inshallah. Mwenyezi Mungu aitangulie ndoa yako iwe ni yenye furaha na amani tele, mdogo wangu. Hongera sana Maikaka Majizo, wewe ni mfano bora wa kuigwa na vijana wengine. Hakika una mapenzi ya dhati na uvumilivu, hukukata tamaa na changamoto zozote mpaka hii siku imefika. Mungu ni mwema, umenitamanisha kuolewa tena. Akaa anamwambia vile Lulu kwamba amemtamanisha na yeye Shemsa kuolewa tena, kwa sababu tayari alikwisha kuolewa huko nyuma na Chid Mapenzi na ndoa yao haikuwa riziki, ikawa imevunjika. Mtu mwingine ambaye alimpongeza ni The Mboni Show, alimwambia hongera sana daughter, inshallah ndoa ikawe ya heri, Mungu ni mwaminifu siku zote, Mr and Mrs Majizo. Lakini nimeona post ya Sengo Matilda, congratulations love, Mungu awasimamie, akamtag Lulu pamoja na Majizo. Nimeona pia posti ya mama yake Mona Lisa, Natasha Mamvi, alisema hongera sana mwanangu Lulu, umeturudishia heshima nyumbani, mbarikiwe katika ndoa yenu, furaha, amani na watoto wakazidishe baraka katika nyumba yenu, na wapenda sana. Niliona pia posti ya Mona Lisa alisema wow, pendeza wenyewe, hongereni sana. Kwa hiyo mastaa mbalimbali wamejitokeza kuwapongeza. Hakika ni jambo kubwa sana ambalo watu wengi wamelifurahia kuona Lulu akiingia katika maisha ya ndoa, kwa sababu kama kusemwa alisemwa sana. So drop comment yako katika hizi posti mbalimbali za pongezi ambazo watu wamezitoa na lile neno la Mange Kimambi ambalo amelizungumza. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.